Tabaraka wa taala. Leo tunaenda katika sehemu ya pili ya somo letu tulilolianza siku ya jana kwa idhini yake Allah azza wa jalla, ambapo tulieleza mambo mengi sana ya faida ya nyama ya mbuzi katika kutibia maradhi katika mwili wa mwanadamu. Sambamba na nyama hiyo ya mbuzi ikiambatana na dawa mujarabu kabisa inaitwa Qistul Hindi, ambayo nayo tutakuja kuieleza kadri siku zinavyozidi kuelekea Jumamosi. Kadri siku zinavyozidi kwenda tutakuja nayo kuielezea Qistul Hindi ni nini. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaielezea kwa mapana yake na marefu yake, lakini tutanukuu maneno tu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akielezea Qistul Hindi. Anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alaikum biqistil hindi. Anakuambia alaikum biqistil hindi, sema juu yenu sasa, yani kazi ni kwenu sasa kwa Qistil Hindi, kwa maana itumieni Qistil Hindi, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema inatibia maradhi 70. Inatibia maradhi 70. Hebu fikiria kuanzia maradhi uanze kuhesabu 1, 2, 3 mpaka kufika maradhi 70 uyakusanye. Subhanallah, ni maradhi mengi sana. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaeleza katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo Qistul Hindi itakuwa ndiyo dawa ambayo ni mchanganyo wake na nyama ya mbuzi ambayo itaenda kupikwa siku hiyo pamoja na Qistul Hindi, na watu watakula nyama hiyo ambayo ni nyama dawa ambayo inaenda kuondosha maradhi ya aina mbalimbali, maradhi ya kichawi, maradhi ya kishetani na maradhi ya kibaiolojia kwa idhini yake Subhanahu Subhana. Niseme tu kwamba kwa wale ambao hawajawahi kufika nyumba ya tiba na dua, basi niwaambie jitahidini wiki hii, wiki hii si ya kukosa, kwa sababu kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa idhini yake Subhanahu Subhana, kutakuwa na mbuzi 7 watachinjwa. Na kuchinjwa hawa mbuzi maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ni maandalizi yako wewe ambaye unayenisikiliza, kwa maana ya kwamba tunaenda kufanya kafara ya maradhi yetu, yawe ni maradhi ya kichawi, yawe ni maradhi ya kishetani, yawe ni maradhi ya kibiolojia. Tutamwambia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, e Mwenyezi Mungu, sisi tumepatwa na mashaitani. E Mwenyezi Mungu, sisi tumepatwa na machawi. E Mwenyezi Mungu, sisi tumepatwa na maradhi mazito kabisa.